Jinsi alivyo, alikuwa ni mama ambaye anaweka watu kwenye usawa, atamani kuona huyu na huyu wanagombana, huyu na huyu hawana maelewano. Kutokana na kile ambacho kipo kati yenu nyinyi wapishi, ama wewe na waigizaji wenzio na watu wengine, wewe na Shishi, okay, nini ambacho unajifunza kwa sasa?
Go straight to the point, usizunguke. Yes.
Maana mama hakuwaga mtu wa kuweka mabifu, sio mtu wa kutamani kuona watu wanagombana.
Unajua shida ni kwamba utayari.
Abe. Okay.
Yaani shida ni kwamba utayari. Huwezi kulazimisha nyekundu iwe njano.
Okay.
Mimi naweza nikasema niko tayari. Yeye. Na ndio maana kila siku nakwambia mimi nimekaa na Zuena, nimebahatika kuishi naye, yani ile karibu, no, sio nyumba moja lakini kuwa close.
Nyumba moja au kukua karibu. Okay.
Hii ni kauli ambayo nitaiongea mpaka siku ya mwisho. Hana ile roho, ila watu waliomzunguka ndio wanamharibu.
Ko wapambe ndo wanachochea hizi vuguvugu.
Sijui mnawaitaje, lakini nikiongea kwenye lugha fasaha ni watu waliomzunguka. Kwa mimi naweza nikawa tayari, hata yeye akawa tayari, lakini akatokea mtu akamwambia hapana, anakuweka karibu ili akuumize. Hapana, huwezi kuwa karibu na yule, sijui hivi. Kwa sasa unajua na sisi binadamu tulivyo, tunapokea sana kitu kibaya kuliko kizuri. Mimi nikikwambia kwamba patana na Esha mtafanya hiki, alafu akaja mtu akwambia ukijaribu kupatana na Esha biashara yako inashuka, direct utamsikiliza yule ambaye anakuambia jambo baya.
Okay.
Kwa hiyo ni swala la muda. I think ni swala la muda, but katika huo muda ikitokea umauti umetukuta,
Ukitokea mauti umewakuta
na sijui tu nisemeje, lakini natamani kauli yangu iheshimiwe.
kwamba asije kukuzika, kwamba asije kukuzika.
Serious? Unamaanisha hiyo?
Yaani nikwambie mdogo wangu, kama ikitokea basi kauli yangu acha iheshimiwe tu, kwa sababu narudia tena, napitia vitu vigumu na vitu ninavyopitia ni vya kuiharibu familia yangu na watoto wangu pamoja na kunirudisha mimi chini kimaisha. Kwa sasa mtu unakaa unawaza, hukunipenda nikiwa hai, vipi uje uione maiti yangu nikiwa nimefariki? Upendo uanzie tukiwa hai. Na ndio maana mimi nasema una namba yangu nipigie, nitumie message. Usije ukaja baadaye ukabaki tu na namba yangu na ukapiga simu na ukaitumia message isijibiwe. Kama tunapendana tupendane kweli. Tayari hakuna mtu asiyejua kwamba sisi tuna matatizo. Na hakuna mtu ambaye ametokea akasema anataka kutusuluhisha, kwa sababu sisi wenyewe hatuwezi kukaa tukajisuluhisha. Sasa vipi ikiwa niko haya au nipende alafu uje kwenye msiba wangu? Though natamani Mwenyezi Mungu anipe moyo wa kurudi nyuma, lakini kadri siku zinavyoenda mambo kwangu mimi yanaharibika. Narudia tena, sipo kwa ajili ya kuongea ninayopitia, kwa sababu mengi yako kwenye mikono ya sheria, lakini siko free.
Sasa tumalizie la mwisho hili. Ikitokea wafanyakazi wako waliokusnitch kuzungumza maneno tofauti, wanatamani kurudi kwako tena kujipatia riziki, milango iko wazi.
Kwa hiyo wewe unajua kwamba umeongea maneno kunisnitch, hayakuwa ya kweli.
Tulisikia kwenye interview.
Usibabaishe, mimi naenda straight. Unajua msitubane sana sisi, hata sisi tunawabana nyie. Unajua binadamu huwezi kumzuia kuongea. Anapopata wasaa kuongea, mwache aongee. Halafu wewe msikilizaji ndio utapima. Kwa sababu kihali ya kawaida siwezi kuwa mbaya ukakaa miaka 7 ukavumilia ubaya wangu. Mimi kiukweli yule ni mdogo wangu, nampenda na anajua, na siwezi kumchukia kwa sababu ameniongelea vibaya, kwa sababu namjua kuliko hao waliokuwa naye. Yaani namjua in and out. Kwa hiyo ipo siku atakaa ata realize, na najua anakaa ana realize kwamba hapa nimemkosea dada, lakini kama alichofanya kwake anaona ni sahihi, basi acha iwe hivyo.
Ila umemsamehe. Au naye asije.
Siwezi kumsamehe kiukweli.
Au naye asije kwenye mazishi.
Yaani siwezi kumsamehe.
Ila kwenye msiba aje ikitokea.
Kwa sababu ngoja nikwambie, yaani nilimtamkia live hivi. Nilimtamkia live.
Kwamba?
Nikamwambia mimi siwezi kuja kukusamehe kwa chochote ambacho umeniendea kinyume, kwa sababu mimi sijawahi kumwendea kinyume yule mtoto. Na kama mimi nishai kumwendea kinyume yule mtoto, basi nikose riziki hata ya kununulia watoto wangu sabuni.
Lakini Uislamu unasema muwe
Pole sana kwa msiba.
Tunasameheana, lakini Uislamu hauruhusu mtu kumwongelea vibaya mtu ili aonekane mbaya kwa watu wengine. Si ndio hivyo?
Umekatazwa unafiki.
Unafiki umekatazwa.
Ehe, kuna kitu nifate. 1 2 3. Unaongea, unajua kuongea watu wakakuamini. Alafu tena uje ujitetee uaminishe, ni ngumu. Mimi tayari ushaniweka doa. Walioamua kukuamini wamekuamini, ambao hawajaamua basi. Lakini doa liloniweka mimi haliwezi kufutika, na ndio maana hata nyie mmeniona hapa, mmeniuliza hilo swali. Wamefanya interview lini? Ni muda.
Zamani sana.
Lakini mimi katika interview yoyote niliyofanya, nilishawahi kukaa nikaongelea madhaifu yao au nishawahi kuwaongelea? No, ni kwa sababu hawakuwepo katika pati ya ugomvi wetu. Halafu huu ndio maana nasema hivi, katika kuomba kwangu Mungu namuomba maybe iko siku naweza nikawa sawa. Leo na kesho imetokea nimepatana na Shilole, wale wanaweka wapi sura zao?
Ya hivyo.
Neno lako la mwisho kuhusiana na msiba huu.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Pole sana.
Pole sana Dash.